Alienda kwa wilaya ya Mbarali, akapita kwenye kijiji cha Ubaruku, kawa anazungumza na watu pale. Rais mwenyewe anasema hapa si ndio kwa kina Masanja? Wakamwambia hapa ndio penyewe. Mwanaume amezaliwa Chaka na Boti, alafu ameingia mjini, amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, alafu anafanya vitu vizito. Hata rais akiingia kwenye mji wangu anajua yuko mwanaume wa huu mji. Wako wengi, lakini anajua na Masanja pia, huu ni mji wake. Hiyo lazima iwe kwako katika jina la Yesu. Waliosema hutaweza wape time kidogo, wataona vile Bwana atachanganya mambo. Waliosema hutainuliwa wape muda kidogo, waone vile Bwana atakuinua. Waliosema hutabarikiwa ni kwa sababu wanakupima hivyo unavyoonekana. Wape time, waambie niongezeni tu time kidogo. Si watu wanapima, wanakuangalia, watake kujua ulokole wako umekufanyiaje. Mwambie mimi bado naishi. Mwambie bado mbona safari. Mtumishi wa Mungu jana alikuwa anatuambia hapa, tumetimua maroho ya mauti, akasema tunagonga miaka mingapi? 100. Hivi una mingapi? Alafu mtu anakupimaje wakati hata 50 bado? Mtu anakupimaje una 50 mama, una 60? Bado una miaka ya kutoboa huko mbele, anakukadiriaje? Mungu anaweza kutenda jambo ambalo wengine wamelitafuta kwa miaka 10, Mungu anaweza kulifanya ndani ya mwezi na litokee juu yako. Mtu asikwambie umechelewa, it's not too late. Bado time inatosha, bado tubaki na utakatifu ili Bwana afanye sawasawa na alivyokusudia. Hilo linawezekana kwa jina la Yesu, sema amen. Haleluya. Lazima tubadilishe vitu, lazima tufanye vitu na mazingira yabadilike. Kwani watu kukuchukia kwao wataacha? Yesu mwenyewe pamoja na kufanya yote mpaka raundi ya mwisho, majamaa yanampandisha msalabani, yote aliyofanya. Naangaliaga yani hivi, ni mmeangaliaga ile picha ya Yesu, nani video ya Yesu kale, naangaliaga ile picha kale kajamaa kalikatwa sikio. Naona pale ambapo jamaa walipoenda kumshika Yesu akaenda na panga, akapiga kakale kalikuwa kametoka na maaskari waende kumshika Yesu, sikio chini. Halafu mwanaume akasema hamna, hii shughuli ndio hata kama mmekuja kunishika, ngoja kwanza nirudishie sikio kazi ile. Akafikiri sikio limeungwa. Halafu kwenye ile video nakaangalia kale kajamaa kalikoungwa sikio kakashika, limerudi kama ni jeshi mbaki nalo wenyewe. Kakaacha jeshi kabisa, aliyeniunganisha sikio ni mbabe zaidi ya hawa, sitaki kumshika. Kakarudi. Haleluya. Akakusoma na kalikuwa front line. Kwa nini kalikatwa sikio? Si kalikuwa mbele mbele. Kanataka kumshika. Hey. Hii mwanaume akachukua akalirudisha, kakashika lipo. Na kameliona kabisa chini, lakini limeungaje ungaje? Bado damu hazijakauka, ndio nikushika. Haiwezekani. Kakatoka ndugu. Haleluya. Hivi kwani tusijisikie raha basi kuwa wafuasi wa Kristo? Amen. Kwani tusijisikie vizuri? Yaani unajisikia vizuri. Yaani kuitwa vile Mkristo. Mimi nasikia vizuri. Halafu unaongezea na neema. Unajua unaweza kuwa Mkristo hujaokoka. Unaongezea na neema ya wokovu juu. Vitu vinanyoka. Wapendwa, kuna wakati tunashaga hivi vitu, tunaonekanaga wa kawaida. Lakini ngoja nikwambie hivi, Mungu ana makusudi na sisi. Ndio sababu leo tuko hapa. Mungu ana makusudi na wewe mwana wa Mungu, ndio maana leo uko hapa. Haijawa kirahisi rahisi. Kwa hiyo kama haijawa kirahisi rahisi, usikubali kila kitu kikutokelee tokelee tu mbele yako na unakubali wakati unao uwezo, unayo mamlaka. Biblia inasema wapi uende alafu uso wa Bwana usiweko. Kokote wanakoenda kukuficha Bwana yuko. Ndio niwaambie wadada, hata mkiwa kwenye maombi basi ya hizo ndoa, muache kumlimit Mungu. Achaka kuomba tu, Baba katika jina la Yesu, naomba mume hapa kwa mito na nipe mume hapa. Baba mpe, angalia upande huu, wamejaa kila nipe. Wewe omba tu mume, alafu mwachie mshua. Haleluya. Kwa sababu hata nikudanganya hapa niseme msiombe hayo maombi Bwana atafanya, na mnanisumbua, unaomba. Yaani hapa niseme usiombe kabisa. Ombe mambo ya mume. Wadada za Masanja. Unasema umeomba. Si tunaomba. Nataka kwa nikwambie unavyoomba. Kama tumesoma andiko linasema Mungu yuko kila mahali. We muombe tu afu mwachie Mungu afanye connection. Haleluya.
Mungu. Jifunzaje hata kwa Yesu. Biblia inasema hivi, Yesu akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kifanyaje wapendwa? Alafu mwisho anasema ila sio kama mimi ninavyopenda, kama wewe. Kwa hiyo ukiomba mwachie Mungu. Hivi unajua kuna mahandsome wako Marekani wanatafuta wake. Kuna mahandsome wako China wana macho madogo wanatafuta pia wake. Kuna mahandsome wako, yani kuna wanaume ulimwengu mzima wanatafuta kuoa, na Mungu wetu yuko kila mahali. Akisikia ombi lako anaangalia na maombi ya mwenzako yuko huko aliko, anatengeneza tu connection moja, haijalishi yuko. Kwani imetokeaje kwa Mama Lamte, mama mchungaji?